Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa William Lukuvi amewaagiza viongozi wa kijiji cha Mliligwa kilichopo wilaya ya Morogoro waliohusika kumpa mwekezaji shamba la ekari 3500 kukamatwa na kuhojiwa na vyombo vya dola mara baada ya kubaini mchakato huo kutawaliwa na udanganyifu wa kughushi nyaraka. Udanganyifu huo umebainika mara baada ya Rais John Magufuli kupitia muhtasari wa kikao kilichofanyika cha kumpa mwekezaji Oxford Development Limited shamba hilo, na ndipo alipobaini udanganyifu mkubwa uliofanywa na viongozi wa kijiji, wilaya na idara ya ardhi na kuamuru shamba lirudishwe mikononi mwa wananchi. Taarifa ya Kasilda Mgeni Mulimila inasomwa na Jackson Monela.
Ni Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi akiwasili katika kijiji cha Mliligwa ambapo alipata wasaa wa kufanya kikao cha pamoja baina ya wananchi na viongozi wa kijiji hicho. Katika kikao hiki, Waziri Lukuvi anafumbua macho wananchi wa kijiji hicho mara baada ya kuwapa taarifa ya kufanyika kwa udanganyifu katika nyaraka za kutaka kumpa mwekezaji shamba lenye ekari 3500.
Na hizi sahihi hazikuwepo, ila majina haya watu wamepewa dhambi, wameorodheshwa majina, alafu mtu mmoja mjanja ofisini, mtu yoyote hata wewe ukija utakataa kwamba wanakijiji nyinyi mnaweza mkaweka sahihi kama hizi. Haziko popote pale, haziko sahihi kama hizi. Kwa hiyo kuna mtu kaorodhesha, katenda dhambi, kaorodhesha majina yenu yote ya wanakijiji kwa sababu anajua, alafu kajipinda kwa kalamu moja kachuna chuna hivi sahihi.
Na hapa Waziri Lukuvi analiagiza jeshi la polisi na TAKUKURU kuwakamata wale wote waliohusika na mchakato huo.
Kwa hiyo wote waliohusika katika process hii, kuanzia kijiji, wale waliokuwepo wilayani, waliokuwepo kama na wizarani kwangu walimdanganya waziri, waliomdanganya waziri wote lazima wahojiwe. Sawa? Peleka hiyo message kwa polisi, lakini peleka kwa TAKUKURU. Anza na yule akupe maelezo, atakusaidia kukuambia huyo muhindi aliyekwenda India yuko wapi, yani huyo mwekezaji.
Wananchi katika kijiji hicho wameshukuru serikali kwa kuweza kuinusuru ardhi yao ilikuwa imeanza kupotea na kuahidi kushirikiana na serikali katika kudhibiti vitendo hivyo.
Kwa hiyo kuturudishia ardhi yetu kama ilivyokuwa itaka kunyang'anywa na majambazi, maana wale wanafuwezi walikuwa kutuibia kijiji chetu bila taarifa. Kwa hiyo
Tunashukuru Mungu leo kurudishiwa pori hili. Mheshimiwa Rais kaliona, Mheshimiwa Waziri wa Ardhi kaliona. Sasa tunapongeza kwa hilo, maana sasa hivi uongozi wetu wa huku kijijini umesinzia.
Kuwapa haki na kuwatumikia kwa uzalendo mkubwa kabisa. Leo wote mmeshuhudia, hakuna maneno, kuna vitendo. Ardhi eka zaidi ya 3500 imerudishwa kwetu kwa wanakijiji wa Mliligwa.
Waziri Lukuvi amesema Rais Magufuli ameagiza shamba hilo kurudishwa kwa uongozi wa kijiji hicho na kutafuta tena mwekezaji ambaye ataweza kuwekeza au kulipangia matumizi mengine kulingana na mahitaji yao.